Taarifu kina brothers and sisters, ile time ya kuchill kwenye kona ishafika. Hapa inatemwa madini, stori zote makini, 'cause we all know Jabi Saleh akiwa kazini.
Yes, mambo vipi au sio? Karibu tena bwana kwenye channel yetu ya KuviFacts tukiwa tuna itazama podcast yako makini kabisa ya Hiphop Corner au sio? Tunaita Hiphop Corner in TZ hapa, na tunawashukuru kwa mapokezi mazuri ya episode zote zilizopita. Okay, ya mwisho tulitazama episode na the one and only Mr. Bonny Love, na tunashukuru kwa mapokezi yenu. Kwa hakika ilikuwa yenye faida sana na watu walikuwa wameokota vitu vingi sana. Leo ninakukaribisha kwenye episode nyingine tena, au sio bwana? Yes, itakuwa ni episode ya sita ambapo tuko na mkali, au sio, mmoja kati ya watu ambao wamebarikiwa flows kali sana miaka na miaka. Ukisikiliza hata nyimbo zake ambazo alizifanya miaka hiyo, basi utakuwa unavutiwa sana na ile flow, lakini pia ni mkali sana katika masuala ya ushairi, na huyu ni legend kabisa, nguli, au sio bwana, kutoka hapa Tanzania. Nina furaha sana ya leo kumwalika the one and only Mr. Fanani. So Fanani kutoka Hardblasters, bila shaka hakuna mapinduzi ya rap na hip hop nyumbani hapa bila kutaja Hardblasters. Kimsingi Hardblasters walikuja kutusawazishia yale yote ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezekani. Mziki wa rap ulikuwa ukiaminika kwamba ni uhuni, lakini when Hardblasters walipokuja na Funga Kazi ikawa ni funga kazi kweli, na kila kitu kilibadilika kuanzia hapo. Nakukaribisha kwenye episode hii. Mimi ni Jabir Sale, niite Kuvi Chaka, na namkaribisha sasa my brother Fanani wa Uhakika. Mambo vipi Fanani?
Aisee, Mungu mwema sana.
Shwari kabisa.
Aisee, Mungu mwema sana kaka.
Karibu sana kwenye Hiphop Corner.
Asante, asante sana.
Yes. Tuanzie hapa kwenye Fanani wa Uhakika. Nakumbuka kwenye albamu ile ya Funga Kazi kuna mua mle unaitwa Fanani wa Uhakika, au sio bwana?
Yes, uko sawa, ndio kabisa.
Mua anamaanisha wimbo ambao upo kwenye hiyo na kwenye ule wimbo ulipita peke yako mle.
Yeah, nilipita peke yangu mle kaka.
Yes, wimbo mzima alipita peke yake, akapiga sana vitu fulani hivyo, au sio bwana? Zamani tulikuwa tuna mastaili yale igili zikapigwa sana mle, lakini jina la Fanani wa Uhakika lilianzia hapo na limekomaa hapo mpaka leo. Yani mtu akisema Fanani lazima amalizie wa uhakika.
Ni kweli, kweli.
Eh? Yeah. Kwanza unazungumziaje? Because yani imekuwa ni identity, wimbo umekufanya imekuwa ndo identity ya moja kwa moja, Fanani wa Uhakika.
Ya, ni kweli, na mi binafsi yangu nachukulia ni moja ya sehemu ya mapinduzi ya fasihi na katika uandishi, kwa sababu Fanani alikuwa jina langu. Mimi nilikuwa nikijulikana kama Crazy T, yes, au Luna T, kwa sababu kwenye crew yetu kama unavyojua Wile, Big Wile alikuwa ni Simba yule, lakini alikuwa ni Crazy One, sawa.
Crazy T. Okay.
Alafu yule foundation mwingine, kuna mwingine alikuwa ni Trigger F, ina maana kile cha kufyatulia bunduki. Kuna mwingine alikuwa anaitwa KC1, na ile KC1 ni KC1, ile C ya mbele ni crazy.
Trigger.
Ila kwamba yalikuwa ni mapokeo yetu kwenye kipindi kile, nafikiri tulikuwa tunachagua sana majina mabaya mabaya, ilikuwa ni taswira yetu. Lakini tulipotoa hii album, kwenye ile nyimbo hata ukisikiliza, nilikuwa najaribu kuwauliza hadhira kwamba nani Fanani wa uhakika, nani mzungumzaji wa uhakika, kwamba akizungumza kitu watu wanamsikiliza na watu wanakiitikia kile alichokizungumza.
Yeah.
Ndio maana pale nikaa nazungumza kila dakika anapopanda, sijui akishika mic, mawingu utanda, zile zote ni kama elements au properties za huyu mfanani au yule anayetakiwa kuwa Fanani, nikijaribu kuwaelezea zile. Lakini kwa maajabu ya Mungu na mapokeo ya watu, lile jina lilikuja kurudishwa kwangu, ikawa kwa sababu mimi nimelizungumza. Sasa sijui walishindwa kumuona yupi anastahili kulibeba, lakini mimi ni ambaye nimeuliza, likarudi kwa kwangu, ndo likawa ndo jina ambalo linatumika mpaka leo hii kaka.
Aha. So wakati Wakati ile track inatoka, maka ile track ipo ilijumuishwa kwenye album, eh?
Yes.
Haikutoka single ile, si ndio?
Haikutoka single.
Yeah. So wakati ule mpaka inatoka kwenye album bado jina lilikuwa ni Crazy T.
Yes, of course. Na ndio maana kwenye yes, na ndio maana mle unasikia, ndio maana mle unasikia jina la Luni linasikika kwa sababu Luni ndio hiyo na Crazy T.
Ilikuwa ni Crazy T. Acha bwana.
Yes.
Okay.
Ilikuwa ikitumika hivyo. Na ndio maana hata kwenye nyimbo kuna nyimbo moja inaitwa nini? Oh, hatukuingiza kwenye album, inaitwa Soul Train. Sikutumia Fanani, kwa nazungumza na Jay, kwa niambia AOT Chicken Heads party with the Soul Train. Naambia Soul Train, tunakuwa tunatajia na majina na mimi naambia AOJ. Kwa hiyo ukiniita T kwa sababu ni short kwamba Crazy T. Umeelewa? Ilikuwa bado lile linafanyaje, linatumika kwa sababu ilikuwa nyimbo haijafika kwa hadhira na kurudisha ilikuwa kama jina kwangu. Lakini wakati wote nikipiga shows ikawa ndio simbo ya kuniita. Jina la nyimbo linaitwa Fanani wa Uhakika. Imeenda hivyo kaka.
I say.
Yes.
Leo ndo umenifungua kwamba kumbe wakati ule Fanani ilikuwa bado ilikuwa inafahamika tu Crazy T bana.
Yes, mimi nilikuwa naitwa Crazy T, alafu kuna mshikaji nafikiri ulipata taarifa zake anaitwa Tough Jam ambaye alienda Marekani. Yule ndo akanibatiza mimi kutoka kwenye Crazy T kuniita Luna T.
Aha.
Luna T maana yake inatoka kwenye Luni.
Okay.
Yes. Yaani ina maana bado ni ile ile kuenda wazimu, uchizi, kichaa.
Uchizi, Lunari.
Yeah. Imo mle mle. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naweza hata mimi nikamshukuru Mungu kwa sababu hata unapokuwa ulimi unaumba, unajua ni majina ambayo tuliyachukua, lakini naamini yasingekuwa na mwisho mzuri kwa sababu ni kitu ambacho tumekitamkia.
Yeah.
Umenifahamu?
Yeah.
So namshukuru Mungu pia kwa kuweza kunipa rehema ya kuweza kuzungumzia kuhusu Fanani, then likabadilika likaja kuwa Fanani.
Okay.
Japo inafikia wakati hata saa hizi kwenye utu uzima napofika naanza kulichukia Fanani.
Nilichukua Fanani?
Hey, exactly.
Kwa nini?
Oh. Unajua imekuwa spirit. Kuna kipindi mimi napenda kukaa kimya. Sijui umenielewa? Lakini ufanani unapokuwa uko ndani yangu ukiwa umenikamata inakuwa ngumu kukaa kimya. Nahitaji pia nikae kimya ili nijifunze sana. Kwa sababu kama kuzungumza nimezungumza sana. Umenifahamu? So sio kila wakati, ila kwa sababu ya ile spirit ya Fanani kuna wakati inanifanya nizungumze sana wakati labda nafsi yangu ilikuwa inahitaji nisikilize, nitulie, ni observe. Na ndio ukubwa huo kwamba niweze kuzungumza kwa wakati sahihi. Kwa hiyo namuomba Mungu pia anitengeneze kwenye ufanani wangu niweze kuzungumza katika sehemu ambayo itakuwa sahihi kuzungumza, kwa sababu ni hekima pia. Unaweza ukajua ukweli, lakini uwe na hekima ya kujua ni wakati gani wa kusema na uwaambie wakina nani, kwa sababu mara nyingine unaweza ukatupa dhahabu kwa nguruwe, wataenda kuzitia kwenye matope. Yes.
Wow. Nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine unaona kama ufanani unakupelekea.
Yes, na kuwa nazungumza sana, mara nyingine mazungumzo yangu yanaweza kaumiza wengine. Huenda labda niliyazungumza katika namna ambayo haikuwa njema au niliyazungumza katika wakati ambao haukuwa sahihi. So namuomba Mungu pia anipe rehema ya kuweza kusimama, kukaa kimya nikizungumza, awe ni yeye anatumika katika mimi kuzungumza, awe ni yeye anazungumza kupitia mimi. That's all I want.
Okay. Lakini Fanani, kuna falsafa moja ya kiimani inasema kwamba bora kukaa kimya kuliko kuzungumza sio na maana, lakini ni bora zaidi kuzungumza yaliyo ya maana kuliko kukaa kimya.
Yes. Exactly.
Unaichukuliaje sasa hivi? What if kama vitu unavyozungumza ni vya maana japokuwa pengine watu hawataki kuvisikia?
Oh, exactly. Na ndio maana nikajaribu kuambia kwamba Mungu anapokupa hekima unakuwa unajua hata kukua, maana yake ni kuwa na busara na hekima. Mungu atakupa nafasi ya kujua kuzungumza kwa wakati gani na ulizungumze katika kundi lipi na utumie njia ipi ya kuzungumza, ili baada ya mazungumzo yale kusiwe na watu wa kuumia sana, kuwe na watu ambao watalipokea neno lako katika maana ile ile ambayo Mungu alikusudia, ili waweze kufanya kama ni mabadiliko waliyozungumzia ndani wakabadilike. Kwamba pia unapokuwa unakaa kimya sana, unachozungumza kinakuwa very effective bro. Kweli unaweza kuwa unatema madini, lakini kumbuka madini ukiwa unayatema sana, wa Tanzania au mwanadamu ana kawaida ya kuzoea, so they will take it for granted. Ndio maana mara nyingine tunahitaji tukae sana kimya, ili kwamba tukitoa basi tutoe madini ambayo watu watayachukua na watayatumia, kwa sababu kama kuzungumza tumezungumza sana, lakini still bado waliokuweza kuelewa na kuchukua kile ulichozungumza wamekuwa ni wachache. So ni heri ukae kimya mno utakapozungumza, hata kama watakaochukua ni wachache, kiwe effective kwenye maisha yao, kisiwe kimeenda bure na maji. That's what I want.
Wow. Sawa sawa, nimekuelewa kabisa. So leo Fanani tutazungumza naye moja kati ya pointi za msingi sana. Harakati za sanaa na misukosuko ama mapambano ya changamoto za afya ya akili. Katika sanaa hapa tumeshuhudia sio wote, lakini mapambano huwa yanakuwa makali sana kiasi ambacho yanaleta matatizo mbalimbali, ambapo watu wanakuja wanatumbukia katika vitu ambavyo hawajawahi hata kuvitarajia.
Exactly.
Our brother Fanani yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamepitia situation ngumu zaidi katika historia, lakini alhamdulillah leo tunazungumza hapa, ile situation ameweza kuishinda. Sasa hivi mwaka wangapi huu?
Hayo anakwenda 9.
Wa tisa, eh?
It's 9 years from 26, I thought, yes.
Yeah. Yeah. Kwa mwaka wa tisa ameweza kuishinda. Of course nafikiri wote tunafahamu kwamba Fanani alipambana na uraibu wa madawa ya kulevya kwa zaidi ya miaka 15, right?
16 years almost.
16 years, yeah.
Yes, 16 years.
So ni miaka 16 alikuwa anapambana nayo hiyo, lakini ameweza kuishinda na sasa ni miaka 9 akiwa yuko sober.
Ila sio kwa nguvu zangu yo.
Yeah, ndio, yeah, of course, yeah, sure.
Yeah, kwa ujaliwa wa Mungu. Yeah, for sure.
So tutalitazama hili kwa sababu ya changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza, vita imekuwa ni kali sana, na kadri tunavyoenda mbele haya matatizo yapo, pengine sasa hivi hayajaripuka, mengine yapo chini chini, lakini yapo yamekuwa yanatuzunguka, na kuna wengine sasa hivi wanapitia hiyo. Tukirudi sasa hapa na Fanani, before hatujaingia huko kwanza,
Yes, bro.
last time tulipata nafasi ya kuzungumza lakini hatukuweza kudokumenti vizuri, si unajua, eh?
Yeah.
Yeah. Hapo umenitajia members tofauti wa Hardblasters, eh?
Yeah.
Hardblasters before ya album na kila kitu, who are the founding members wa Hardblasters ikiwemo na wewe, wale wengine ambao kwanza kabisa?
Okay. The founding members wa Hardblasters, tulikuwa wanne kwanza. The main standing. Nilikuwa mimi, Fanani ambaye anajulikana kama wengine wanaita Terry, wanadhani mtu mwingine. Terry Fanani ndio mimi.
Okay.
Alafu Big Wile Simba. Alafu kuna mtu anaitwa Tiger F ambaye anaitwa Frank Korasa. Yes, saizi ni mwajiriwa wa Tanzania Ports Authority pale, yuko pale kama port manager.
Okay.
Alafu mwingine ni Ngida Retara au KC1. Yeye naye ni mwanetu ambaye nafikiri kinachozungumzwa leo kinaweza kuwa ni some of case study kwake pia, au anaweza kahusika na namna moja, kwa sababu naye amekuwa anapambana katika changamoto hizi za afya na za akili. Alafu hapo akaja akaongezeka mwingine anaitwa Tough Jam Gabriel Kirunga ambaye 95, 94 kuelekea 95 wakati tunaenda kwenye mashindano ya rap alienda Marekani, alienda ughaibuni, ambaye hajarudi mpaka leo. Yes. Na wakati tupo kwenye ile 94, 95 kwenye yale mashindano ndio professor akawa ni mtu anaye future na sisi. So 95 to 96 professor rasmi akawa crew member. Na wakati
So founding members mlikutana mwaka gani?
founding member tulikuwa tumeelekea 90.
Acha bwana.
Yes bro, kwa sababu wote ni watu tulikuwa tunakaa kitongoji kimoja cha Upanga, kwa sababu Hardblasters imezaliwa Upanga katika mtaa wa Maweni na Make.
Panga. So 89.
Yes, mimi nikiwa darasa la 6 ile nafikiri. Kwa mpaka tunafika darasa la 7 Hardblasters tayari iko pale. Lakini mwanzo tulikuwa tunaita The Hit Squad.
The Hit Squad.
Yes, tukaja kugundua kwamba ili jina la Hit Squad linatumiwa na members ambao wako muunganiko na Dazi Fex, EPMD, K Solo na Redman, wana group yao inaitwa Hit Squad ambayo inawakutanisha.
Okay.
Tukaona kwamba tuko na jina ambalo sio la kwetu, kwa tukachukua jina jingine sasa, ndio tukachukua the Hard Blasters Crew, walipuaji wa vitu vigumu.
Hard Blasters. Okay.
From 91 tunakwenda na 1996, ina maana 20 years back tunapata usajili wa BASATA kama kundi linalotambulika kufanya sanaa za muziki officially. Kwa ina maana kuanzia 91 we were doing, lakini tulikuwa hatujatambulika na Baraza la Sanaa. Tulivyopeleka mwaka 1986, yeah, na 96 ndo tunapatiwa baraka na tunapatiwa kibali na kutambulika na Baraza la Sanaa na kupewa BST number wa 1996.
So uliambia ni 86?
Au 89 ilikuwa?
89 ndo tunaanzisha Hit Squad.
89. So yeah, mpaka 1996. Kwa hiyo it took you kama 7 years kuja kutambuliwa.
Mpaka yes, kutambuliwa na BASATA. Lakini 19 kwenda 91 tunashiriki mashindano ya rap, kwa sababu kumbuka 96, wakati huo 94 tushakuwa runners up wa mashindano ya rap, 95 tushakuwa mabingwa wa rap, 96 ndo tunakuja kutambuliwa na BASATA na kuchukua usajili, kwa sababu unajua hata saizi vikundi viko vingi, watu wanaofanya ni wengi, lakini naamini ni wachache wako registered kule kufanya kazi ya kimziki kihalali na wanatambulika na Baraza la Sanaa.
Yeah.
So sisi ndio usajili wetu tukapata mwaka huo 96.
96. Okay. So it took you 5 years ndo mkaweza kumpata Professor J.
Yes, of course.
6 years from 89 mpaka 1995.
6 years. Yeah, kwa sababu mpaka alipoondoka TAF 94, tunapoingia kwenye mashindano 95, tunapoingia kwenye mashindano ambayo tulikuwa mabingwa, yeye Prof alikuwa anakuja kwetu kama featuring kushiriki kwenye zile nyimbo ambazo tulikuwa tumeshiriki naye. Sababu kumbuka yeye aliletwa na mtu mmoja anaitwa Bad Sango au Killer B, ambaye alikuwa kundi moja la Meditation Kingdom, watoto wa Kimara kule.
Killer B.
Na pia alikuwa na kundi jingine Psycho Attack. Ni mtu ambaye alikuwa anajichanganya sana kwa sababu kwenye mashindano zamani alishawahi kukaa na Tribe X pamoja na kina Easy B na Fresh G. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yuko kwenye kona zote, alikuwa anasoma Azania. Yule ndo alimleta profesa kwetu kama mtu ambaye anapenda kundi letu, anapenda the way we work, akaingia kwenye kundi letu, akawa sehemu ya kundi letu. Na kipindi kile amekuja profesa alikuwa anaweza kufanya slang tu, Kiswahili alikuwa bado haja master.
Okay.
So Kiswahili chake kingi ameweza kukipata ndani ya Blasters, na ndio maana hata flowing style zetu za uandishi kati ya mimi na Prof hazijaachana sana. Ni kwa sababu alipokuwa amefika nilikuwa niko naye karibu kama Kulwa na Doto.
So Professor alikuwa ni mtu wa Kiingereza zaidi.
Yes, of course amekuja Blasters akiwa anachana sana Kiingereza. So okay, lakini alipokutana na sisi Kiswahili ndio kikaanza kumea.
Ilikuwa inasababishwa na nini? Shule ama
Ni mapokeo. Kwa sababu kumbuka hip hop tulipokea kwa lugha ya Kiingereza.
Kwa Kiingereza, yeah, sure.
Yes, ilikuja na meli na ndege ikaka. Kwa hiyo ikabidi tuipokee hivyo, tuipoze, then tukawa tunaona kwamba mbona tunahitaji tuwafikie watu wengi. Hii lugha ni kweli, lakini majority hawaishiki. Kwa hiyo kuna watu wakaanza kama Fresh G alianza akaonekana anakuwa na moto akipanda kwetu sisi pia Blasters, Kiswahili kikawa kinaonekana kina nguvu. Kwa hiyo tukaacha Kiingereza, tukawa tunakamata sana Kiswahili. Kiingereza labda wanafanya nyimbo moja au mbili kwa ajili ya kurepresent. Na ndio maana hata kwenye albamu yetu ya pili kuna nyimbo imekaa pale, It's Time for Action.
Kuna nyimbo kama mbili tatu hivi kwenye album.
Yes, ilikuwa It's Time for Action na hii nyingine nini ambayo nafikiri hatukuingiza. Hii nilokuambia, yeah, nilofanya na Prof, ili hatukuingiza ile kwenye album.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo iliingia hiyo tu moja, It's Time for Action ya Kiingereza kwa ajili ya represent kwamba unajua mnapofanya mnahitaji pia dunia nyingine wajue nini mnafanya.
Yeah.
Yes, iweze kuvuka mipaka, lakini binafsi mimi naamini sana katika language yetu, sababu language yetu ina nguvu. Ndio maana hata baada ya vile bado tunaendelea kupush zaidi kwenye lugha yetu.
Yeah, definitely.
Tunatakiwa tupush mpaka ifike.
All right.
Yeah.
So, Fanani, unajua unapozungumzia 89 ni miaka fulani hivi kama miaka ya giza tumetoka bado, yani unajua technology hamna hapo na nini, wapi uli ama the whole crew maujanja ya rap hip hop 89 unajua.
Exactly. Najua. Yeah. Na unajua kwenye kipindi chetu sisi 89 kuingia 90 tunakwenda kwenye golden age of hip hop. Kwetu sisi ambao tumekulia Upanga, nilikuwa tumeanza kuwakamata Wanyamwezi muda kidogo kutokana na tapes tunazokuwa nazo, baadhi ya ndugu jamaa wa majirani ambao wametoka kiwanja wapo, tunakuwa tunazipata ma MTVs, umenisoma? Kwa tunakuwa tuna zile latest. Na unakumbuka kwamba kwetu sisi Upanga ndio watu wa basketball, ambapo basketball na hip hop music ni mtu na kaka yake. Ndio maana unakuta kwamba hata sisi ma MC wa zamani ukinirushia mpira I can dribble, I can do anything.
Ah, unaweza ukapiga madude kidogo.
Sababu ndio michezo yetu. Yes, of course.
Okay.
Nimecheza sana basketball. Nimecheza, ila ilibidi kuna wakati lazima uchague.
Okay, nice.
Huwezi ukacheza vyote na huwezi ukawa vyote. Muziki ukawa umechukua sana sehemu ya maisha yangu. Sababu mimi nimecheza mpira, kwa nakaa golikipa, nimecheza hockey, nimecheza cricket.
Du.
Umeelewa? Michezo mingi sana. Mdogo wangu ndio michezo yote ambayo alikuja kuilisi baadaye kuicheza. Kwa hiyo ile kuungana, kukutana na baadhi ya watu wa mataifa tofauti, Gymkhana kule, ikawa inatufanya kwamba tunajua duniani huko nini kingine kinafanyika.
Okay.
Na ndio maana umeona kwamba hip hop kwenye kipindi kile ilikuwa imekamata watu wa Upanga, imekamata Masaki, imekamata Oysterbay, imekamata kwenye hizi sehemu ambazo zina mahusiano zaidi na watu wa nje. Lakini 95 tunapofika kwenye 94 kuna makundi yanatoka Uswahilini. Ilikuwa inatufanya hata sisi watu huko tunaona, oh, kumbe hata watu wa kule wanafanya. Oh, kumbe hivyo wanakuja kina GWM. Umeelewa?
Yeah.
Watu wanatoka Uswahilini, kama mnakumbuka KU walikuja kuibuka wakina Zavala na watoto wa Uswahilini kule. Mpaka wanakuja ku beef na Riders Plaza, mpaka inakuja kuanzishwa Kwanza Unit. Kwa sababu Virgin Gangster, Villain Gangster wanatokea huko.
Kwanza hiyo.
Au sio?
Yeah.
Wanatokea Uswahilini.
Yeah.
Lakini kitu ambacho walikuwa wanakitizama ni kitu ambacho hata kwenye hip hop ambayo tumeishuhudia Marekani. Marekani watu walikuwa wanajua hip hop iko Bronx, iko New York. Walikuwa wanaona wakina Kris Kross wanatoka kwenye zone tofauti, watu walikuwa wanashangaa. Wanasema, ah, kumbe hata kule kuna watu wanafanya. Ya hii maana yake kwamba utamaduni huwa una kawaida ya kuspread bila kujali kwamba hii imetoka wapi au watu wametoka wapi. Kwa hata sisi tuliweza kupata kutoka hii huko, ndio maana nakwambia tulipokea kwanza kwa ile lugha, tukaanza kutwist, kuibadilisha kwa Kiswahili, tukaimba kwa kutumia rhyme zao kama ambavyo kaka Saleh Jabir alitangulia kufanya. Lakini wakati yeye amefanya, hata sisi tunataka kufanya kama yeye. Niseme tu kwamba teknolojia ikawa imekuwa zaidi, tukawa tunaona vistudio vya kutengeneza biti viko mbele. Kwa nini nichukue biti ya Mtoni nianze kuibadilisha? Kwa nini nisitengeneze biti yangu mwenyewe? Mapinduzi yakafanyika, Weusi Wagumu Asilia wakatoa album kupitia Don Bosco ambayo biti imetengenezwa hapo hapo na vocals hapo hapo. Then tukaona no, hatuhitaji hata kuimitate tena nyimbo ya Mtoni, we can make our own. Pale ndio movement za kutengeneza nyimbo zetu wenyewe zikaanza na kuanza kwenda studio kutengeneza. Na hata sisi Hardblasters tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru sana Big Willy. Unajua watu Big Willy wanamuona kama mtu fulani, lakini trust me bro, yani yule ndo big daddy wa crew bro. Umenisoma eh? Yani yule asingejitoa Hardblasters isingekuwepo.
Yeah.
Umeelewa? Yule ndo alikuwa financier wa kila kitu, wa kila jambo, na amejitoa kwa umbali mrefu kuliko maelezo. Ndio maana hatuishi kumpelekea big up zake, sababu ndo amefanya hata leo si tuweze kuwepo.
Where is Big Will now?
Big Willy yuko Tabata. No, alikuwa Tabata, saizi yuko Kigamboni kule, yuko na familia yake. Anaishi, unajua jamaa mambo yake ya clearing. Anaishi safi tu, yuko vema. Ila tegemea tu siku yoyote. Si unajua Simba yule huwa ana supply zake za kuunguruma.
Tunamhitaji kwenye podcast. Big Will, what up bana? Tunakuhitaji bana. Leo tuko na kaka mkubwa Fanani.
Mzee mzima.
Big Will na anafurahi anakuita Simba.
Simba unahitajika.
And sasa hivi kuna masimba wengi sana wanaitwa masimba, kwa hiyo watakuwa wengi.
Ya, unajua masimba watakuwa wengi, lakini trust me, I tell you, hakuna simba kama Simba Big Willy.
Yeah.
Yule anaitwa Big Lion.
Yeah, okay. Big Lion.
Yaani simba watakuja masimba, lakini hakuna simba mkubwa kama yule.
Okay.
Kwa sababu kumbuka blaza yule ndo mtu wetu wa kwanza hip hop kuoa. Alafu kwenye harusi yake ndo mtu wa kwanza kupiga show kwenye harusi yake. Na tangia afanye hivyo imekuwa ndo kama fashion.
Acha bwana.
Exactly nakwambia.
Alioa mwaka gani Big Willy?
Big Willy alioa kama sio 2002, 2003.
Bana, sio mchezo.
Umeelewa? Kwanza wasanii kipindi hicho mtu alikuwa akiwa wewe mwenyewe unakuwa unakaa kama mwali, lakini Willy akawa kwamba kwa sababu mimi ni msanii naungurumisha.
Ah,
Na siku ya harusi yake niamini ilivyo ikaruka.
niamini.
Na tangia iruke siku hiyo kila mwana alipokuwa naoa alikuwa lazima iruke. Profesa ameoa, imeruka.
Niamini hapo. Yeah.
Mimi nimeoa, imeruka. So it's so good.
Yeah.
Yote hiyo inatokana na kaka mkubwa kwa sababu alituongoza. Yule ni mkubwa kwetu, afu alikuwa anatuongoza, anapiga step, ametuvumilia sana. Umeelewa eh? Kuna namna tulikuwa tukimkela pia. Kama mimi, unajua mimi ndo mdogo kuliko wote, alafu msumbufu sana. Umeelewa? Brothers wamenivumilia sana.
Yeah.
Wamenivumilia sana. Nimewayusha kinyama, lakini the love ambayo wako nayo kwangu ndio maana sina budi kuwarudishia upendo tu. Umeelewa?
Alright.
Yes.
Okay. Sawa. Inspiration, si ndio? Eh?
Yeah.
Mmeangalia tapes na nini na nini na nini. Kwa upande wako sasa, nani ambaye alikuwa anakuvuta kwenye rap? Ukisikiliza flow yako nadhani mpaka leo imebaki kuwa ni ya kipekee sana. Lakini ukiachana na hiyo kuwa na flow ya kipekee, umebarikiwa kuwa na sauti ambayo mtu yoyote akiisikia, akishaambiwa kwa mara ya kwanza, bwana huyu anaitwa Fanani, au sio bwana?
Yeah.
Basi atakaposikia kwingine popote, huyo ni Fanani huyo, unaelewa? Yani ile alama.
Labda tuzungumze hapo kwenye sauti is God gifted, kwa sababu mara nyingi sauti hatuzitengenezi wenyewe ila tunaziboresha.
Of course. Sahihi, sahihi.
Umeelewa? Na pia tunaweza tukazilinda zikabaki kuwa bora.
Yeah, kwenye sauti is God gifted na namshukuru Mungu iko hivyo, na sina jitihada kubwa sana za kuzilinda au kufanya whatever ikae sawa, ila Mungu mwenyewe anani bless, nashukuru kwenye hicho. Na kuhusu inspiration, me I got a lot of niggas who inspire me, na nafikiri unaweza ukaona. Mimi nimekuwa inspired sana kwanza na Chicks, yani a lot, sawa, eh?
Mr. Chicks.
Alafu na my man Nas, umenifahamu eh?
Yeah.
Nafikiri nikimaliza kwenye Nas na watu wa QB hapo, najua phone sana Nas huyo hapo mwamba nilokutajia, yep, na Prodigy, yeah, yani definitely watu wa East tena Queensbridge pale ya wameniasili sana, kwa sababu katika hapo nikwambia Queensbridge na maana unapata Nas, unapata Mobb Deep, na ukiwachukua walikuwa wapi wakina nini Chicks
AC vipi? Na Prodigy. Okay. Queensbridge, okay. Nas. Yeah, from yeah, huko from New York, sio?
New York, yeah, hao ndio watu wangu waisia wamenikamata sana. Na ukimwacha baba mzima mwenye Rakim, huyo huwezi ukamweka kushoto, lazima umsikilize. Umeelewa? Tumepata sana misingi kutoka kwake, sababu nakumbuka kwenye yale stages wakati tunafanya music, au ndo watu walikuwa wakigroove, wakina Kool Moe Dee, wakina nani, wakina Grand Puba, lakini we all fall in love with Rakim sababu is like a god to us katika kile anachokifanya.
Kool Moe Dee, yeah.
Exactly.
Okay. The creation ya tukirudi sasa hapo creation ya Hardblasters
Yeah.
mpaka kuamua kuwa na conscious messages katika hali ile. I don't know mlikuwa mna miaka mingapi mingapi, lakini it was something ambayo ndio ilikuja ikaleta hayo mapinduzi.
Exactly.
How mlikuwa mnatengeneza ile foundation ya Hardblasters kiasi cha kuja na strong messages kama ambazo mlikuja nazo kwenye Funga Kazi ambazo zilikuja zikaleta mabadiliko yote haya?
Mi nafikiri ni kwa sababu ya kutunza hasira, umeelewa? Kwa sababu unajua si albamu yetu ya kwanza, baada ya kufanya albamu ya kwanza ile Mambo ya Mjini, ambayo haikuleta faida hivyo, tukatengeneza albamu ya pili inaitwa Brass Snuff. Tulifanyia Soundcrafters nyimbo nyingi na ni hela nyingi ilitoka kuliko hata album ya nyuma, kwa sababu Soundcrafters ni digital studio, tunatoka kwenye analog na tukalipa hela yote pale. Ile album alafu haikwenda sokoni, umenifahamu?
Okay.
Na ndio hiyo album ambako Prof ame featuring humo, Killer B pia ame featuring humo, washikaji wa Psycho Taco ame featuring humo. Humo ndani utawapata wakina KC1, humo ndani utawapata wakina Tiger F humo ndani, yani ni full convoy. Tulitengeneza kwa Enrico, lakini haikutoka na ilitakiwa itoke 95.
Eh, bwana.
So kwenye kipindi chote hichi tulikuwa ni kama watu ambao tunaomboleza,
So samani, Chemsha Bongo ni third album.
of course,
Eh bana, lakini tulikuwa tunazihesabu kama mbili ama moja kwa sababu hiyo moja,
kwa sababu hii hatukuitoa, tulikuwa tukienda kwa wadau, hela wanaweka mezani mbuzi mzee, ilikuwa ilingani na power tulioweka mle ndani, ilikuwa ilingani na uwekezaji ambao umewekwa ndani. Alafu guess what, huo uwekezaji ni hela mfukoni ya ile,
eh bana, Bigwile.
yes, ambayo ilikwenda na maji, kwa sababu hatukupeleka sokoni.
Ah.
Umenisoma? Kwa hiyo tukawa ni watu wa kupiga shows tu, tunakwenda huku tunaandika, lakini ilipofika 98 kwenda 99 mzee akasawira akasema tena, oya wana, mnasemaje? Naweka tena hela mezani tuenzetu sasa tukarekodi.
Eh. Ah, ile ilikuwa mbishi sana.
Tukasema hapana.
Yeah.
Na ile album tulikuwa tukirudi kwa Majani, nakumbuka. Lakini katokea Majani, shemeji yetu amepata, amejifungua, ikabidi mzee aende Holland kwenda kununua some stuff ya mtoto na nini, kama unavyojua, sio? Na sisi ikawa hatuna muda wa kusubiri, ikabidi tu communicate na Majani nini, akatuwekea mzigo wetu mezani, kwa sababu alipokuwa amerudi ilibidi asifanyie studio kule Masaki, arudi ajarudi hapa Mwenge. Tukaona kwamba muda huu na sisi tunakwenda nje na muda, manake tungekubali nafikiri album ingetoka mbele zaidi ya pale. Tukaambia no, tukaingia kwa MJ ndo tukatengeneza, tukaanza kutengeneza ile album. Kwa hiyo so it was hell of shit, kwa sababu kumbuka tumeshindwa kutoa album nyuma, so ilikuwa na hasira nyingi za kutosha. Tulikuwa na muda wa preparation. Kumbuka wakati huo tena tushampata Professor Ludigo, tulikutana naye kwa Bon Love kule Mwenge, akawa ni mtoto wa pembeni, na yeye ana groove box full of beat, yani kwamba tunachagua tu beat iko wapi, hii beat vipi, beat vipi, Mashine na beat zaidi ya 50 ambazo ziko created na Mwamba. Ni kuchoose tu, ndio maana Funga Kazi the whole album beat created by Professor Ludigo.
Ludigo, okay.
Yes. Recording ndo nilikuwa na recording na watu wengine, lakini beat zote Mwamba ndo alikuwa ametisha. Kwa hiyo tukaona kuna nini hapa? Tushakamata zana, kwa sababu mara nyingi studio time tunapoteza kwa sababu tuanze create beat hivi na hivi, tukakutana na beat, kwa hiyo tukafanya kuchagua hii beat italala na hii, hii italala na vocal, hii italala na hivi. Tulipoamua kwenda vitani, tukawa tumekwenda mazima. Na nafikiri ilikuwa wakati wa Mungu pia. Umeelewa? Katika kufungua kuweza kuona upande wa pili. Mungu akatuamini siku tutuma kuweza kujenga hiyo misingi ya daraja watu kuvuka kufika upande wa pili wa mafanikio.
Sure.
Yes.
So when you created that Funga Kazi album, mlipeana task kwamba kila mmoja achore, because ukisikiliza Chemsha Bongo amechana Professor J peke yake, si ndio?
Yes. Yes.
Fanani wa Uhakika umechana peke yako.
Yes.
Pigo la Mwaka imewekwa mle kwenye album ambayo alikuwa nayo, haipo mle, lakini
No, haipo. Pigwa Mwaka haipo. Mle kuna nyimbo alifanya wile ni Patapotea.
Patapotea.
Yes, ile Patapotea alitakiwa afanye wile peke yake, kwa sababu kwenye kuandika tukajikuta kwamba kuna baadhi ya nyimbo, unajua sisi bahati nzuri hatupeani limitation kwenye uandishi.
Yeah.
Yani sometimes kama kuna kitu kizuri, yani you can write hata verse mbili. Ndio maana kama unaona kwenye Mamsa, Professor kapita verse mbili. Mimi nimepita verse moja. Unaelewa? Hatuminyani kwamba mambo mkono wepesi, yeah, you can go. Sio kwamba vina vinashuka tunakulimit kwa sababu na mimi nataka nikae. Hatufanyi hivyo. Kwenye Nusu Peponi Nusu Kuzimu, mimi nilimuita mwanangu anaitwa Jeff Jafari. Amekuja ametifua sana mle ndani. Kila mtu ana verse na mimi nina verse. Tukitizama ile tunaona bonge la train. Mimi inabidi nitoke, si nimemleta mwana, mwana ananiwakilisha. Nyimbo verse tatu tunakwenda na mziki kupokezana, sio? Nyimbo okay, let's say ya Professor. Ile ni storyteller. Do you think kwamba ingependeza kama verse ya pili akajitokeza mtoto mwingine? Yani ikawa sio huyu anayezungumza verse ya kwanza, verse ya pili akaja mtu mwingine anazungumzia swala la verse ya kwanza.
Yeah.
Hapana. Ile ni storyteller. Yule alianza mwanzo, inampasa amalize mwisho.
Yeah.
Unless labda kama katikati kuna sehemu za kuita au kuitikiwa. So it was wise enough. Alafu kingine ni nyimbo ambayo Professor amecreate verse ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Wow.
Sio sawa ndani ya kundi mtu amefanya creation kama vile na imenoga kama vile, ukalazimisha na wewe ukae kwenye behewa la pili. Will not fit. Okay, namwambia Willy labda hajakae kwenye Fanani verse ya pili. Mitambao yangu ataweza? Haitoleta mantiki. Kwa kila mtu akaachiwa nafasi kwamba okay, tuna hii album, lakini tukumbuke pia baada ya hii kila mtu atatakiwa kutoa album ya kwake. Kipimo kinaanzia wapi? Kinaanzia kwenye albamu hii. Una uhuru wa kutengeneza nyimbo yako peke yako. Tuone unatembea vipi, kwa sababu kumbuka mbeleni utahitajika kufanya sio nyimbo peke yako, album peke yako. Sisi tutakuficha. Na ndicho kilichokuwa kimetokea.
So mlikuwa mshapiga hesabu za kwamba mtafanya,
Exactly. Yale yaliokuwa yanatokea Professor sio kwamba alikuwa amejitokeza bahati mbaya, hapana. Ni mambo ambayo ndani ya kundi yalizungumzwa.
Ilikuwa iko well planned kabisa.
Yes, mimi nikiwa kama operation manager nilizungumza hii mapema.
Okay.
Na hata kama tunafanya album zetu, tunafanya Funga Kazi, tayari watu wana nyimbo pembeni. Mimi nina album pembeni, tunafanya Funga Kazi, mimi nina album pembeni.
Eh bwana.
Na album pembeni.
Ah, okay.
So ndo maana hata Professor ikawa kiroho safi tu. Oya mwamba, yes, tumetoka kwenye album, nenda. Ameenda amemaliza Machozi Jasho na Damu, nilikuwa naenda mimi.
Ah.
Kilichotokea ni gari imepata pancha njiani.
That was yeah.
Lakini ulikuwa ni mpango mzuri tu.
That was that.
Ulikuwa ni mpango mzuri, ila unajua sisi tunapanga ila Mungu ndo anapanga zaidi.
Mungu anapanga zaidi.
Yes. Lakini ulikuwa ni mpango ambao tumepanga.
Kwa hiyo ilikuwa baada ya Machozi Jasho na Damu, ilikuwa mzee wangu utoke pale.
Nilikuwa nashuka mimi nimeacha nini? Niliacha nyimbo ngapi? Nyimbo 5 kwa Master J, sio? Pigo la Mwaka si ipo kwenye albamu yangu. Pigo la Mwaka, Mwana Mnyonge, Kwa Nini? Zipo nyimbo. Na nyingine hata kuzichukua nilishindwa kwenda kuchukua, sijui sifutwaga Mungu wangu. Unajua na sisi bwana kwenye sanaa tunaandika tunadharau kwa hii mistari mzee. Yaani msanii kukuachia nyimbo studio yako ni kesi.
Yeah, hizo kesi zipo ya.
Kwa sababu gani nafikiri?
Yeah.
Kwa sababu you know he can write. You know he can write. Ndio maana ukikaa na producer watakwambia wasanii wameacha nyimbo zao, alafu wanaweza kuambia hizo nyimbo zenyewe yani za moto kama jamaa atachukua.
Okay.
Ila kwa sababu ni una uhakika unaacha. Lakini nilikuwa hivyo mimi kwa sababu ndo nimeingia kwenye addiction na mtihani wa kumaliza ile album nilishindwa kumaliza, sio? Ndio moja ya shida ya changamoto nilikutana nazo.
Okay.
Nikashindwa kumalizia album. Lakini ni hela ilishalipiwa na biti nyingi zipo tayari, kwa sababu nikwambia biti tunachukua kwa Ludigo ilikuwa ni kiasi cha mimi kila siku kuhakikisha nahudhuria session.
Sawa.
Lakini huo mtihani wa kwamba nakwenda studio sijavuta,
Ikawa balaa.
ulikuwa ni mtihani mgumu. Mara nyingine nafika late hours.
Kabla tujazungumzia hiyo ulivyokuja, sababu kuingia hapo kwenye masuala ya madawa ndo kukaharibu sasa hizo plani zote.
Exactly.
Kabla ya hapo, when Funga Kazi ilivyokuja ika blow up, yani unajua eh? How was it? Na je, ndo ilikuwa chanzo cha wewe kuingia hapo kwa sababu mlikuwa mastaa at very very young age?
No, it's just no. I don't think that's all. Mi kwanza mi star mzee, nimekuwa star kitambo. Unaelewa? Mi niko shule nasoma Makongo. Mi nacheza basket.
Yeah, okay.
Golikipa wa timu ya shule. Right?
Unapiga
Napiga kikapu. Alafu dogo tu.
kikapu na football.
Album ya kwanza inatoka ya Funga Kazi, mi niko sio form 4, niko form 3, niko shule.
Eh bana.
Niko shule bro. Sijui unanielewa? So haikuwa hiyo hali ya ustar. Alafu pia katika nafikiri siwezi kusema mimi, ila watu wanaweza wakasema katika wasanii ambao tumekuwa nao, mimi mshikaji wangu I don't do shit for attention. Sijawahi kuipenda attention. Sijawahi. Na ndio maana katika HBC mwana ambaye ni wawana, yani wala sihitaji nizungumze, wenyewe wanajua mchizi wao nani.
Eh.
Kwa sababu I don't do it for fame, I don't do it for any intention, I do it for love, I do it because sababu Mungu ndo amenipa karama ya kufanya. Ila leo naweza nikazungumza kitu kimoja ambacho watu wengi wanaweza kaelewa. Sisi Upanga madawa tumeweza kuyaona kitambo sana. Kuna brother alikuwa anaitwa Crispin Rwangisa nafikiri kutoka Kiwanja. Hiyo nakwambia ni 80s. Familia yao walikuwa wanapiga piga disco, familia ya Kishua, watu wanakula mzigo.
Ah.
Mizigo imetembea Upanga, so nilikuwa naona athari ya madawa na nilisema sitokuja kutumia. Sijui umenielewa? Lakini watu wanasemaga kwamba Mungu ana kusudi na safari ya kila mtu. Hata nilipokuja kuingia nilijipa matumaini kwamba ningeweza kutoka. So hata haya mahangaiko yangu ya miaka 16 ambayo nimepitia mpaka nimefika nimetoka, leo hii naweza nikaiambia jamii kwamba nimekuwa na shukrani na sio majuto katika njia niliyopita, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba lilikuwa ni kusudi la Mungu mimi kuweza kupita kule na yeye kuniokoa na kunisimamisha ili niweze kufanyika kuwa msaada kwa wengine ambao bado wako kule, ambao bado kesho yao inawaelekeza kwenda kule. Ndio maana nimekuwa hai mpaka saizi. So namshukuru Mungu katika hicho, kwa sababu sio hali ya kawaida katika miaka 16 ambayo nimeingia kwenye drug addiction, na matumizi yangu yalikuwa ni mabaya mno. Uwezo amini mimi per day nilikuwa na meza Valium 70.
What?
Valium 70. Sawa. Na hapo bado sindano inanisubiri, cocktail inanisubiri, bangi inanisubiri. Kwa sababu dozi yangu moja ilikuwa ili ikamilike, Valium 35 zinahitajika, kete 4 za unga zinahitajika. Ikawa inafika mpaka 5. 3 zinaingia kwenye sindano, 2 cocktail. Na bado hapo bangi inahitajika itembeze.
What you mean cocktail? Yani
Cocktail ni unga ambao unakuwa unachanganya bangi na sigara, afu ndo unanyonyea unga. Na ndio ambao yes, ni mvutaji wa kwa njia ya kuvuta.
ah, okay. Ya kawaida wale.
Yes, so I was like, hapa napoweza kusema ni kama namshukuru Mungu kwa sababu najijua ni ushuhuda unaoishi katika njia ambazo nimepita.
Yeah, because na waga nasikia kwamba katika maisha tu ya kawaida Valium waga ni hatari sana kutumia.
Umeelewa? Yes. Mgonjwa na kawaida tukipewa moja ukilala hapa na kesho unaamka.
Hey.
Lakini sio kwamba nilianza na 35, ilikuwa inaanza kidogo kidogo, 5, 10, 12, 15, baadaye ndio ikafika kwenye hiyo hali. So namshukuru Mungu. Najua kabisa kwamba mimi Mungu ameniweka kwa kusudi. Naishi maisha yake kwa ajili ya kusudi. Na hata ameniweka kwa ajili ya kusudi ya kazi yake.
Wow.
Sawa, hapo uliniambia kwamba it wasn't about the fame, eh?
Yeah.
Ndio kilichokufanya ukaingia kwenye drugs. Sasa at that time tayari kama ulivyosema ni maarufu nini and successful tayari bwana, the best rap group hapo tayari na nini, what nini kilikusukumia kule?
Okay. Nilikwambia pale wasn't a fame. Nikajaribu kuelezea kwamba umaarufu ulikuwa vipi, lakini kumbuka kwamba tayari kuna bags tunapata, alafu ukipata unahitaji kupata nyingi zaidi. The first thing which put me through was a business. Nilianza kudili na hii biashara.
Kuongeza kipato mzee.
Exactly. Umeelewa? Si ndio maisha mjini kaka. Wewe mwenyewe saizi ukipata mshahara wako, ukiambiwa bwana kuna issue huku, ukichezesha, ukichukua mshahara wako robo au nusu, ukitia kule, ukitikisa, kuna kingine kinatoka unaweka. Umeelewa? Kwa sababu tunasema kwamba the risk is the high the stake, ndo faida kubwa inapatikana, the high the profit, sio? So I was taking that risk. Na mwanzo ikaenda kwenda poa poa, lakini baadaye nikajikuta na mimi niko kwenye mstari mdogo mdogo, kwa sababu utachukua product, utakuwa na tester, utaenda kununua. Mara kwanza utapata good stuff. Itafika wakati tester wako anakuambia mzigo mzuri, lakini kumbe kishabinyiwa jicho, anapewa kazi kwa pembeni ya kuvuta, anapewa na hela, anakukanyagisha, unanunua kazi mbovu, ukienda nao sokoni huwezi kuuza. So you trust nobody. Unajikuta una test mwenyewe, ukijipa matumaini kwamba nina test leo, unga nitauza siku tatu nne, nitaenda kuchukua tena, kwa sababu hivyo sitoingia kwenye addiction. But tunasema unakuwa unadanganya akili yako. It's illusion. Once you start the shit, there will be never end. Mwisho wake ni mgumu kuona. Kwa unakuwa kama mbwa anaukimbiza mkia wake, anajikuta anazunguka tu. That was it. That was it, bro. Ikawa tayari imeenda. Kwa sababu nakumbuka hata sio kwamba ya mambo nimeanza sijui baada ya album kutoka, no. Yani ile sijui umaarufu mkubwa, si tunaenda kuzindua za wapi, naenda kuzindua album Tanga kwenye ile show kule nilikuwa napiga kama unajua ile unapiga mbili mbili, yani hujaingia ile nilivyoenda kuzindua kule ndio ikawa full knockout, kwa sababu nikajikuta niko huru sana. Alafu wenza baada ya malizi show kuna malipo ya hela, wana wamegeuka zake huko, wamerudi huko, sisi tuko mtaani, tumebaki kule na mwanangu mmoja, basi tunajiachia, tuko huru. Huku kijipa moyo, nikirudi nyumbani nitajipiga ndonga, nitatulia ndani. Lakini kumbe hakuna kitu kama hicho, sio huwezi kuzuia utamu. Yeah. That shit is sweet, bro. Yani you don't have to mess with. Yeah.
So pole sana.
Asante.
Tanga, kwa nini kule ulijichimbia sana? Ulikuwa una avoid wenzio ama ilikuwa
Na tulikuwa tumekwenda kwenye show off pia, bei yake ilikuwa,
mzigo ulikuwa unapatikana wa kutosha?
alafu mzigo mzuri.
Acha.
Mzigo mzuri bei. Kwa unajikuta unataka ufaidi. Lakini kumbe ukifaidi ndo na wewe unafanyaje? Unazalilika, sio? Ila all in all mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu katika hayo mapito ndo amemfanya Fanani the Watcher akamilike.
Yeah.
Unajua adhabu haiwezi kukamilika mpaka ipite kwenye moto.
Kwenye moto.
Yes. Na namshukuru sana Mungu kwa sababu kwenye hayo mapito yangu yote bro, nazidi kujijua mimi ni nani, nazidi kujiona, najikuta hadi najitazama miaka nilozaliwa. Umeelewa? Mpaka nakuja kugundua, oh, kumbe amefire, hata nikipita kwenye moto store siungui. Unarudisha utukufu kwa Mungu. Na ndio maana hata leo tunapozungumza kuhusiana na ndugu zetu, kuhusiana na hatua zetu za muziki, za sanaa yetu, watu inabidi wafanye, lakini ukiwa unamkumbuka yupo Mungu, kwa sababu kumbuka brother, hichi kitu tunachokifanya cha sanaa ni kikubwa mno. Kwenye kipindi cha zamani unaweza ukaita watu wanaofanya sanaa ni mawalii au mitume, kwa sababu wanachokizungumza is a preaching, wanachokizungumza ni Mungu anazungumza kupitia wao. Kwa hiyo mtu anapewa karama namna hii lazima ajichunge sana, kwa sababu shetani atakuwa anamtafuta katika kila namna, aidha kwa kumfanya asisikie ya Mungu, asikie ya shetani, aweze kuzungumza, kwa sababu Mungu amempa karama ya kila atakachozungumza watu kumsikiliza na kukichukia na kukifanyia kazi. Kwa hiyo shetani anafanya njama ya kumlisha, au anafanya njama ya kumharibu ili awe mtu wake, asifae kwa matumizi ya Mungu, asifae kwa matumizi ya wanadamu. Kwa sababu yoyote asiyekuwa na msaada kwa wanadamu hujua na msaada kwa shetani na sio rafiki wa Mungu.
Wow. Sawa sawa. So during your time ya uraibu, najaribu sasa kuwakumbusha kwamba tunaingia rasmi kwenye ile topic yetu, kwa najaribu kuangalia mwanzo wa HARDBLASTERZ mpaka hapa. Sasa hivi ndo tumeingia sasa, na kumbuka tulisema hapo leo tunaangalia harakati za sanaa na changamoto ama na misukosuko ile ya changamoto za afya ya akili.
Afya ya akili.
So yeye ndo atakuwa anatupitisha na bahati nzuri umekuwa una preach sana kwenye akaunti zako kuhusiana na masuala. Kwa hiyo naamini leo itakuwa ni darasa jingine.
Yes.
Tayari mambo ndio hiyo, unajua gari, wanasema gari imewaka pale. Tayari mambo yashakorogeka.
Na
Wenzio huku walikuwa wanakwambiaje, ama ndo ulikuwa huko katika ile denial process ile?
yes, of course hiyo denial haikosekani bro. Na hiyo ndio inatufanya tuchelewe kupata recover. Kwa sababu mara nyingi kuna sauti ndani mwako, unaona kama unaweza kwa njia yako, you can do it on your own. Kuna means and ways nyingi, umeelewa, sauti zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo kuweza kukubali uhalisia mbele ya wenzio na kuweza kupata msaada ya unaohitajika inakuwa kuna ugumu mno. Unajua ni sasa sana mtoto kuweza kukubali kosa amefanya kitu fulani, inahitaji busara na hekima ya hali ya juu. So denial zikawa ni nyingi. Na mara nyingi denial zinazokuwepo, hali inavyozidi kuwa hivi, kelele zikizidi unajiisolate. Unakuwa ni mtu wa kupotea na ukai na wana. Unakuwa ni mtu wa kuibuka mara chache chache. Kama mimi nilikuwa nikisikia tu bwana kuna show sehemu fulani, mtoto hata sijasema na wana na merenga.
Ndio.
Afu wale wao ni wakute kwamba show imefanyika, wamepiga show, afu sielewi. Hatutagawana kipato. Unaona, kwa hiyo ikawa hivyo.
Hata kama huja perform unadai chako.
Sasa nyimbo yetu imeimbwa, si wana mmepanda au mnanitosa?
Okay.
Ndio maana hapa nimekuambia kwamba nimewasumbua sana brothers, kwa sababu kumbuka hata kwenye hicho kipindi tunachokuwa tume toa album, mimi ndo nilikuwa operation manager. Umenifahamu? Yaani kuhusiana na masuala ya mafao yote, mimi ndo nilikuwa, afu ndo dogolasi. Umenisoma? Brother, nimewatingisha sana. Umenisoma, nimewatingisha kinyama mwanangu.
Uko unapotea na mzigo nini?
Yaani kwa napiga sana msasa wanangu. Lakini namshukuru sana Mungu kwa upendo wao kwangu haukuweza kupotea, kwa sababu katika hao yote bado waliweza kunihitaji na kurudi nyuma mpaka ikabidi baadaye ni bwana Fanani, unajua hapa taumiana bure hapa, cha msingi we twende pale, yani usign off tu. Ikanibidi niende kwa Wahindi pale mzee, nisaini bwana, kuanzia leo mimi Teli Fanani nitakuwa sio mchukua mafao hapa. Nani nikamuizinisha mzee baba pale vile, kwa sababu hata yule akiiba si hela zinarudi za album mzee.
Yeah.
Sikatoa hela nyingi kwenye album kule, nikamuizinisha wile.
Kabisa.
Wakati huo mzee ndio nishatoa sana nundu za kutosha.
Ilibidi wewe mwenyewe yani uende ukae.
Unafahamu? Lakini unajua nikwambie kitu kimoja brother, upendo wetu si ndio maana Blasters umekuwa mkubwa mno tofauti na watu wengine. Kwa sababu mtu akikuwa anaweza kukuuliza swali saizi hivi, unajuaje kama fulani anakupenda? Utasema ni kwa sababu gani? Ni kwa umbali wa msamaha unaotoa kwako. Hiyo ndio unaweza kujua mtu anakupenda. Kuna umbali unajua mtu huyu asingenisamehe, lakini anapokukusamehe, hicho ndio kiasi cha upendo ambacho unakipata kutoka kwake. Tumesameheana sana kwa sababu tulishaumizana sana. Na unajua ili brothers au ndugu waweze kukaa, kuna wakati lazima misuguano itokee, alafu mkikumbatiana mnakumbatiana for good. Na ndio maana since kipindi hicho Blasters hatujawahi kuachana. Ila jamii haijawahi kutusikia, ila hatujawahi kuachana. Alafu halijawahi kuvunjika Blasters. Limevunjika masikioni mwa watu, lakini sio mioyoni mwetu. Ndio maana nikakwambia kwamba siku yote tegemea kumsikia Willy ananguruma.
Big Willie.
Yeah bro.
Big Willie style.
Mzee Simba huyo, mzee wa kunyata.
Yeah. During your time hiyo ya uraibu hiyo,
Yeah.
wakati wanasema ndo watu dawa na gari imewaka, Ni wakati gani unaokumbuka ambao unadhani ulikuwa ni mgumu sana na ni sababu ipi ilikuwa?
Blaza, mimi ni kusema ukweli hakuna nyakati zilikuwa nyepesi kwangu, kwa sababu nimepitia kwenye miaka 16 nimekutana na vipindi tofauti tofauti, vituo vya polisi, sijui nini, Segerea, sijui mara Magomeni.
Zote, of course.
Hakuna kipindi vile profesa alikuja kunichomoa hapo Magomeni, niliisha tukatoka naye tukaenda kwenye show. Kwa hiyo vipindi ni vingi, lakini all in all najaribu kuambia ni kwamba Mungu alikuwa anasimama na mimi katika kila wakati, kwa sababu kwenye kipindi chote hicho mimi mamangu alikuwepo. Kwa hiyo utakuta anakuja anasimama na mimi, lakini mama alikuja kutoweka 2015.
Ah, pole sana.
Nashukuru Mungu, baada ya kumpoteza mama 2015, kiama nilichokutana nacho 2016, maombi yangu yote yalikuwa ni kuweza kupata recover, sababu niliwahi kwenda recover mimi 2012 kwa Pili Misana. Nilikaa almost miezi miwili sijui nafikiri. Nikarudi nikaendeleza kuvuta. So 90 hii 95 mama 2015 mama anapofariki, 2016 mimi ndo narudi, ndo naenda sober, ndo naenda kupata recover.
2015. Ah.
Kwa hiyo it's like kwamba ilimpasa Mungu amchukue mama ili mimi nipate recover. Yeye ndo anayejua. Lakini baada ya mama kufariki, yes of course, na ile si una pa kukamatia.
Pengine ile pain ya kumpoteza mama, eh?
Tunasema kwamba mteja anapokuwa amegonga mwamba, there is nowhere to hold to, no one to hold to, na hakuna hata mtu wa kumtegemea na kumtarajia. Unajua kabisa sasa hizi mimi nisipoacha nakufa. Option yako pekee inakuwa ni kumtegemea Mungu na kumtarajia Mungu. Kwa chochote ambacho Mungu atakuwekea mbele kwako ndio kitakuwa msaada. So that's what happened. Mwezi wa sita tena ilikuwa ni kipindi cha mfungo wa Ramadhani, namshukuru Mwenyezi Mungu. Napiga hatua kwa msaada wa wana, kipindi cha Kalapina cha kipindi chake cha harakati pamoja na The Witness wakawachangisha wasanii.
Harakati.
Big up sana kwa brother Professor J kwa sababu pekee aliweza kunilipia hela miezi mitatu, 900,000, milioni kasoro 100,000, sio kitu kidogo, sio? Angeweza hata kwenda kumnunulia Lisa zawadi yoyote kwa ajili ya shule, lakini akaweza kutoa kwa ajili ya mchizi wake niweze kupata recover. Siku zote nimekuwa na appreciate sana hicho, unaelewa? Na anazidi kuambia kwamba upendo wetu si mkubwa mno kuliko hata vile vimeo tu ambao tumefanyia.
Ah. Big love.
Yes.
Shout out to Professor J, bana.
Kaka mkubwa.
Much love and respect to you.
Ya, zako hizo baba, hazina ukuda wala nini.
Yeah. Kuna kitu likizungumza hapo kwamba 2012 ulienda kwa Sister Pili Misana, eh?
Yeah, nilikwenda rehab pili sana.
Lakini ukakaa miezi miwili tu ukarudia.
Yeah. Exactly.
Na hiki ndio kitu ambacho kimewasumbua watu wengi sana ambao wamekumbana na uraibu.
Yeah.
Katika siku za karibuni tumemwona Chidi Benz akiwa katika afya nzuri, hongera kwake na dada Pili, lakini yeye mwenyewe alikuwa na hiyo situation ya on and off, on and off.
Yeah, big up.
Na sio wewe tu, yani katika ukuaji wangu mimi, unajua nimetokea TMK, nilizungukwa na watu wa aina hiyo na nini.
Relapse hizo. Yeah.
Kuna watu naona kabisa anapambana bana, jamaa sasa hivi yuko fresh, afu tena baadaye mnasikia da, jamaa amerudi, rafiki yangu, imekuwaje?
Yeah, yeah.
Unajua Nini hasa inakuwa ni sababu ya mtu kushindwa kuihimili ile vita akajikuta tayari amerudi pale pale, yani anazunguka, lakini anaweza akafika sehemu watu wote wakawa na matumaini.
Kikubwa kinakuwa, unajua hii program ni program ya kiroho, sawa, na kiakili zaidi. Cha kwanza unapoingia kwenye program ndio maana ambayo kwamba yani ile sharti la wanachama ni hamu ya kuacha kutumia. Wewe binafsi personal, wewe una hamu ya kuacha kutumia. Unapoingia kwenye hii program utakiwi kuwa na akiba, tunaita reservation. So kama sijaingia na nia, huenda nimebeba nia ya wazazi wangu, ya kakaangu, au mtu ananilipia, au ahadi ambazo familia imezitoa pindi ndapokuwa nimepata recover. So hizo zote zinaweza zikawa zinahusika. In reality, unatakiwa uwe na nia yako mwenyewe kutoka moyoni, hamu ya kuacha kutumia, ambayo ukiwa nayo hiyo inakujengea nafasi ya kuamini program katika uhalisia wake. Na unapokaa kwenye program kwa kipindi kirefu, Ukatoka ukaamini ulichokipata, una nafasi kubwa ya kusimama. Lakini unapokuwa nimekwenda aidha kwa kusukumwa, ujue nakwenda kwa ajili ya pressure ya yule mtu, sio nia yangu. Nitakwenda, nitatumikia pale. Nikitoka, kwa kuwa haikuwa nia yangu, ukija msukumo mdogo tunalegeza. Aidha labda niliahidi pewa ahadi, nikitoka vizuri nitapewa gari, nitapewa nyumba, nitapewa mtaji. Kile kitu kinapokuwa kinachelewa, mtu anajikuta anaanguka. Yote kwa sababu hakubeba nia yake ndani ya dhati. Na unapokuwa umekwenda, unapokuwa hauiamini program, maana yake kwamba ukitoka utafanya kinyume na program inavyotaka. Kimoja ambacho watu tunachofeli ni pale unapokuwa unatoka unajipa ruhusa ya kuvuta, kwa sababu kwenye program unaambiwa kwamba tofauti ya mimi na yule mteja anayevuta kule ni pafu moja. Afu naona inawezekana vipi miaka miezi 6 na yule jamaa pafu moja, haiwezi, wapi bwana, mimi wacha nivute leo. Hiyo hiyo pafu moja ndio inakwenda kuamsha ulevi wako ndani, unajikuta unarudia. Lakini kwa wale watu ambao wamefungua akili, wamefungua akili manake ubongo wao wameweka sawa katika kusikiliza program na kuifuata, wakapata kipindi cha zaidi ya miezi 6 mpaka 8 continuously with full understanding, na wameweka nia ya dhati katika kuweka bidii, juhudi na maarifa dhidi ya tatizo lao la uraibu. Wakitoka miezi 8 pale wanatoboa. Lakini shida inakuwa ni kwamba naweza nikakaa miezi 8 lakini sikuwa na nia yangu. Ni kwa sababu familia imeniahidi nikikaa sawa kuna kitu nitapata.
Kikawaida ni miezi 8, sio?
Kuanzia miezi 6 mpaka 8 inategemea na ugonjwa wako umepiga vipi. Nimesema mpaka 8 kwa sababu kuna wakati kuna vitu umevipata, ili ulivyovipata vikae, you have to volunteer kuwapa wengine. Unapokitoa kile ulichokuwa nacho ndo kinazidi kukaa kwako. It's like mwalimu anapokuja darasani kufundisha, ni kitu ambacho alijifundisha. Anapowafundisha wanafunzi kila siku kinakaa ndani kwake, inakuwa ni sehemu ya maisha yake. Kesho hahitaji hata daftari kuja kufundisha. So kwa sababu si program yetu ni ya vitendo, maana yake kwamba unawafundisha wenzio na unafanya matendo yale unawafundisha kila siku, yale matendo yanakuwa ni sehemu ya maisha yako ya kila siku. Unapokuwa umeilinda siku yako ya leo, ina maana siku yako ya kesho inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo tunajilinda siku yetu moja tu kutokutumia, just for today. Kesho ikifika nailinda kesho hiyo tu. Sina haja kujiwekea ratiba ndefu kubwa ya kulinda usafi wangu.
So unakuwa unajitengeneza mentally kwamba leo ni siku ya vita na leo ni siku ya
Yes. Yes. Yes, so it's become an everyday war. Kwa sababu brother, kusimama kutumia madawa sio kazi ngumu. Sawa? Kazi ngumu ni kuweza kusimama au kuishi pasina kutumia madawa maisha yako yote. Once uliwahi kuwa mteja. Na inakuwa simple sana endapo utakapo unajua kwamba bana, mimi hichi kitu sikiwezi. Kama mimi binafsi yangu, mimi nikivuta unga tu leo yani hutonipata. Cha kwanza ile appointment ya leo usingenikuta, yani natoka zangu Chalinze shamba kwa ajili ya kuja kufanya interview, yani tusingeonana.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Umenisoma? Na ungenitumia nauli ningekula, afu ningekwambia tu bwana imetokea tatizo.
Yeah. Sure.
Umenifahamu? Kwa sababu gani? Siwezi kuwa mwaminifu kwangu. Kama si ni mwaminifu kwangu, siwezi kuwa mwaminifu kwako. So ambacho nimejiwekea ni kwamba ni mimi unga ni kama Mike Tyson. Huyu jamaa kila nikiingia naye uwanjani ananigonga. Ushindi wangu mzidi yake mimi ni nini? Surrender to win. Lakini if naendelea kumconfront ananiua. Kwa sababu sina ubavu wa kupigana naye. Kwa miunga utaniua kama nitaendelea kuutumia. Ili ni ushinde ni kunyosha mkono tu. Najizuia usiingie kwangu. Najizuia nisiutumie. Kwa sababu utaendelea kuwepo kwenye maisha yetu. Kama unavyoona sasa hizi dunia inavyozidi kuwa kiganjani, kuna njia nyingi za kusambaza, sijui hadi kwenye maneti, kwenye manini, kuna maapp ya ajabu. Kwa hiyo utakuja tu around kwangu. Ila cha msingi ni mimi kujizuia tu kufanyaje kuja kuutumia. Kwa sababu najua unanidhuru vibaya mno.
Sasa what about namna watu wanavyo Wanavyokuwa kama wana you are an artist, ndio eh? Watu wamekujua, umeshakujua tayari kadri ambavyo yale mapito unayoyapitia yale, watu wanakuwa kama wana kudhihaki hivi ama huyu anataka mwenyewe badala ya msaada ile na if you know what I mean, eh? Yani kwa mfano yani yule jamaa wewe unajua kabisa kwamba una struggle, unatamani kuacha, una struggle, lakini huko unasema jamaa huyo bwana bwege huyo, kila siku tunamwambia na nini.
Yani nimekuelewa. Yeah.
Kuna watu
Yaani sasa na unyanyapaa ambao waraibu wanaopata kutoka mtaani, si ndio maana yake? Yes, of course, hivi vitu vinakuwepo sana, vinarudisha sana nyuma, kwa sababu mara nyingi they don't know the fight ambayo yule mtu anaikuta, na ndio maana hata saa hizi Shirika la Afya Duniani linautambua uraibu kama maradhi sugu ya akili,
Sure.
sio habari ya kwamba upotofu wa maadili sijui haiko huko, ni maradhi haya, kwa sababu uraibu tunautizama wa unga tu, lakini uraibu ni mti wenye matawi mengi. Kuna uraibu wa ngono, kuna uraibu wa kioo screen. Saizi watu kwenye laptop, watu kwenye simu, kwenye TV, yani upo huo. Kuna uraibu watu ambao mtu hawezi kukaa bila kunywa Coca-Cola. Kuna caffeine, umeelewa? Kuna wengine sasa wako ni kwenye hizi nini prescription nini hizi madawa haya kama inayosema Valium ambayo huwezi kupata bila ruksa ya daktari.
Yeah.
Watu hawezi kuishi bila hiyo, hawezi kulala bila hiyo. Hawa wote ni watu wa kwenye kundi la uraibu, ila wa madawa ya kulevya ndio wanaonekana zaidi, na kuna kundi limekamatwa sana. Mfano kama saizi unajua msanii akivuta au akipata shida hiyo, ni kundi zima la sanaa linaonekana, lakini in reality wanaovuta kwenye jamii ni wengi, ila kwa sababu aliathirika ni kioo, reflection yake inakuwa ni kubwa mno.
Wengi sana.
Sijui umeelewa? Na ndio maana tunakuwa tunahitaji sisi kama wasanii tupate kushikana mkono, tupate kuelimishana, tupate kusaidiana, kwa sababu kwenye kusaidiana, kushikana mkono, sisi tutawasaidia sana hawa wanajamii ambao wanategemea sisi katika kuwaelimisha, katika kuwaonyesha hapa sipo, na katika kuwafundisha kile kilichokuwa chema cha kukifuata.
Wow.
Ndio maana anapokuwa ameanguka msanii mmoja ni sawa na kuanguka raia 1,000 au 10,000, kwa sababu yana influence ya zaidi ya watu wao. Ndio maana tunanyoshewa vidole kwa sababu tuna influence kwa watu wengi. Yes.
Ah, see, noma sana. Nakumbuka Mariam Langa alikuwa anagombana na baadhi ya watu mpaka akawachana kwenye wimbo.
Ndio.
Najua he's one of the brothers. Kusema hip hop bila madawa nyinyi mnajua nini? Unajua eh?
Exactly. Na kuna kitu kimoja ni ambacho mimi binafsi yangu nimekiona.
Arosto
Unajua kwenye hizi fighting, mfano hata mimi saizi unavyoona si miaka 9, lakini vitu kama hivi naweza nakutana navyo.
Mpaka leo.
Exactly. Lakini what unadhani, okay, kwa nini hawakuambii wewe? Kwa sababu hujawahi kuvuta. So mimi ambaye nimeacha kuvuta, yani I don't have to expect mercy from them, ila natakiwa mimi utengeneze moyo wangu kujua kwamba hawa hawajui wasemalo, hawa hawajui watendalo. Naombea rehema kwa Mungu, kwa sababu kwa mimi kuwajibu kwa hasira au kuwa na hasira nao haiwezi kunisaidia mimi wala haiwezi kuwasaidia wale kuweza kuwasaidia waraibu wengine, ila kwa mimi kuweza kuwapokea katika namna ya upendo na nikawa nazidi kuzungumza katika hali kama hivi tunavyozungumza kuwasaidia watu wengine, kuna namna hata wao watabadilika kesho, kwa sababu kwa kunisikiliza wanaweza kupata picha ya struggle ambayo tumekuwa tunapitia.
Yeah.
Kwa hiyo kesho hawatomhukumu mteja mwenzangu, bali watamshika mkono na kuwa sehemu ya msaada, kwa sababu hao ambao wako huko wanahitaji msaada.
Exactly.
Hawajakaa pale kwa kupenda, kwa sababu hii dunia ina mambo mengi. Ni vile tu hawajajua fighting ambayo watu kwenye art wanakutana nayo. Wasione wengine wamesurvive kupita kwenye mioto, lakini nafikiri kumbukumbu wanazo. Nafikiri wakifuatilia, hata dada Mdee alizungumza ya kuyazungumza, Vanessa Mdee. Kama watu wana akili wakifuatilia yale wanaweza kaona, wasifikiri kwamba yuko poa na yule kaka wa Kimarekani, na anamshukuru sana kwa sababu kuna sehemu alimtoa. Alikuwa anaumia, anavuja damu katika music industry hapa, lakini people they don't know.
Walikuwa wakimuona kama ni icon fulani mwenye jambo kubwa, lakini aliyozungumza akiwa Marekani ndio utakuwa unajua alikuwa anavumilia kiasi gani hapa. Ni vile alikuwa anashindwa ku speak out.
Yeah, definitely.
Sasa ni wengi wapo kwenye hizi, wengi wapo kwenye haya mambo.
Sure.
Umeelewa? So jamii inapaswa ituelewe wasanii katika namna kama ni binadamu wengine ambao tunaweza kukutana na changamoto, bado tunahitaji rehema zao, bado tunahitaji msaada wao. Changamoto zetu kweli zinaweza kuwa zina makosa mbele ya macho yao, labda zinaonyesha upungufu wa kimaadili, lakini bado wana nafasi ya kuturehemu na kuweza kuwa sehemu ya msaada kama ambavyo ndugu yake yoyote wa karibu anapokuwa amepotoka.
Yeah.
Yes.
Sawa. Safari yako wewe kwenye kuingia drugs na nini ilikuwa ni tofauti sana. Wewe ulikuwa njia ya kuongeza kipato na nini na ukajikuta umetumbukia humo, lakini kumekuwa kuna cases tofauti za vijana ambao wapo kwenye sanaa wanajikuta wanatumbukia humo, na wengine tunawaona, wengine wanajificha, lakini baadaye ndo zinatokea hizo stories, wengine wanapambana kimya kimya na nini, lakini wao ukiangalia sana sana ni matarajio makubwa ya kwenye mziki ama kwenye kile ambacho anakifanya, return matokeo yake hayawi kama vile anavyokuwa na anatumbukia humo.
Exactly. Yeah.
Hili unalitazamaje? Kwa sababu tuna wewe uliangalia, unaijua sanaa, lakini pia ulipitia hizo njia kwa namna nyingine.
Ya, unajua siku zote sio huko tu, hata kwenye ndoa. Nilikuwa na kwenye ndoa kuna mke akiwa kama na matarajio mengi, alafu anakuja kukutana na matokeo tofauti, kuna namna hapo ndoa inakuwa inacheza sana. Na ndio maana tunaambiwa tukifanya tunachofanya huu muziki hatutaki tupanie sana kaka, umeelewa? Tunatakiwa tufanye kwanza. Unajua tukiuchukulia huu as a profession, unajua kuna wakati unafika kwamba ukiitika, yani ukakuletea mafanikio au usipokuletea mafanikio haiwezi kukuumiza, kwa sababu unajua katika professionalism yako wewe hapo umekamilisha mambo yako. Swala la watu kununua bidhaa yako au kutokununua bidhaa yako halikuumizi kichwa, umeelewa? Ni jambo la wakati, kwa sababu wakati wengine sisi kama wasanii tunazungumza vitu vigumu mno. Maana yake sio vigumu kivyo kwamba tunazungumza kitu ambacho kiko mbele ya wakati. Sasa kwa sababu nilikueleza hapo awali kwamba sisi tunakuwa kama tunatumiwa na Mungu katika namna moja ya unabii. Kwa hiyo unaweza ukaandika nyimbo leo watu wasielewe kabisa. You don't have to panic, kwa sababu sio kazi yako wao waelewe. Wa kuwaelewesha ataelewesha katika muda wake. You just do it kama jambo la kawaida, kwa sababu unapokuwa unaweka matarajio mengi ya kazi kufanya vizuri, inapokuwa haijafanya vizuri, kuna namna akili yako inacheza. Kwa hiyo lazima wasanii pia wajitahidi au tujitahidi kurudi kwenye imani. Tukiwa tumekamata imani zetu, tunakuwa tunashukuru kwa kila jambo. Alafu we expect nothing tunapokuwa tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo muziki wetu usipofanya vile ambavyo tunavyohitaji, haiwezi kututoa katika mentality yetu ya kawaida. Haiwezi kututoa katika hali yetu ya sense ya kibinadamu ya kusema kwamba nimekosa kitu kikubwa sana, as long as why bado ninao, kwa sababu hiyo ndio silaha yetu kubwa ya msingi. Huu muziki ambao leo haujafanya vizuri, kesho kutwa watu wakija kuuelewa, unakurudishia umaarufu na mamilioni ya kutosha.
Sure.
Kwa lazima tumtegemee Mungu. Na kuna wakati Mungu hataki kufanikisha muziki wako kwa sababu anajua ukiwa yani ukitusua tu hapa amekupoteza, na hataki kukupoteza. Kwa hiyo anafanyaje? Anakuminyia. Kazi inatoka lakini haitishi. Lakini kwa sababu unachokifanya hicho sio cha kubahatisha, ni taaluma, hutakiwi kuwa na mapepe. Mtegemee Mungu wako. Shukuru kwa kila jambo, kwa sababu ndio mapenzi yake, sio? Alafu hatufanye kwa kushindana. If it's a professional, you just do it. Mambo atakuja kuja kwa wakati wake. Saizi Fid Q anamuona hivyo, anajua Fid Q ametoka wapi. Kabla mnao shaba kwa Ludigo hapo, habari za Ludigo. Mpaka anakuja kwa Baucha. Mpaka leo unamuona mzee wa kitalojia amesimama pale. Ni safari ndefu, haikuwa ya muda mfupi.
Yeah. Safari ndefu.
Anajua safari ya Mwana FA. Mwana FA album ya kwanza amepewa shavu na Profesa. Majani anamtoa mbio, anamwambia you are not qualified. Je, angekata tamaa, angepagawa, leo asingekuwa hapo.
Wanajua AY alikotoka? Wanajua AY kwamba alilala kwenye container Kitonga? They don't know kwamba hakuna kinachokuja kiwepesi. Cha msingi, muamini Mungu wako, amini kipaji chako, amini sanaa yako, amini nafsi yako, tembea.
Sure.
Kwa sababu tunapokuwa tunapagawa tunapoteza vitu vikubwa na kitu kikubwa mno, kwa sababu mara nyingine kuna watu nyuma wanategemea. Tukipagawa sisi, hawa nyuma wanapoteza mwelekeo. Wa kumtegemea pekee ni Mungu. Alafu tufanye mziki wetu, mengine yote yatakwenda sawa, kwa sababu tukimtegemea Mungu huku tunafanya mziki, tutakuwa na maarifa ya kwamba huu mziki sio maisha yetu moja kwa moja, kwamba hii ni kazi tuliopewa kuifanya. Ni sasa hizi kaka, umepewa kazi ya Mungu, do you expect kwamba kazi ya Mungu ikulipe? Eh? Hapana, ila itakulipa kazi yako nyingine. Kwa hiyo tufanye mziki kama kazi ya Mungu, alafu tujiongeze kufanya vitu vingine. Tuna majina yapo, tutengeneze vibidhaa, tujitahidi kuwa wajasiriamali. Yaani tusikae tu kutegemea mziki ndio sehemu ya maisha yetu. Ndio maana tunapokuwa tumefeli pale, tunajikuta tumefeli maisha at all, kwa sababu tulikuwa tunategemea mziki kama sehemu ya kutuingizia kipato.
All right.
Yes.
Ese, umehongera sana kwa darasa zuri ambalo umetupatia, na moja ya vitu ambavyo nilisema nitakuuliza pia na kufahamu strength yako, ukawalau unaweza ukatuelezea pia before ukiwa kwenye matatizo watu walikuwa wanaongea mengi sana na kulikuwa kuna ahadi na nini na nini na nini, lakini Mwenyezi Mungu amesaidia umeyashinda yale mambo.
Thank you.
I can understand kwamba kulikuwa kuna watu wengi, unajua nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, na wewe mwenyewe ulikuwa una expectations na ulikuwa una malengo makubwa tu ya kufanya na vitu kama hivyo. Yeah. But nadhani sio yote hayajatimizwa ama pengine yote watu tu wali baada ya kuona ushaacha na nini, watu wakaendelea kufanya mambo yao na mengine yakaisha.
Guess what, bro?
Samahani namalizia, au sio? Sasa hiyo pengine huenda ingekuwa ni sababu ya kukurudisha kule ulikotoka, lakini tangu kipindi hicho Fanani naikujua umebakia kwenye mstari wako na umeendelea kufanya mambo yako. Mimi nakufuatilia almost every day na huwa tunaongea, lakini na nafahamu ahadi baadhi zilizo, yani mambo mengi hapo katikati, mengine tushawahi kushare, lakini mengi pengine hayakufanyika kama sio yote.
Yeah. Yeah. Exactly.
Uliwezaje? Yani unajua hiyo strength naitaka hiyo ili iwe funzo kwetu na kwa wengine kwamba hata watu wanapokuahidi kitu alafu baadaye wakakuabandon, unatakiwa uwe strong kiasi hiki.
Yeah. Of course mi ndo maana namshukuru sana Mungu kwa sababu ni nguvu yote mimi inatoka kwa nguvu yangu kubwa ambayo ni Mungu wangu. Kwa sababu kwa kumwamini Mungu kwanza imenipa nguvu na uwezo wa kutomwamini mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo atazungumza, nitalichukua neno lake la ahadi yake, nitafanya follow up zangu kuhakikisha kile kitu kinafanyika, lakini matokeo ya kile alichoahidi huwa nayaachaga kwa Mungu, kwa sababu wanaamini kitu kimoja kwamba kuna wakati Mungu anapoamua kufanikisha kaka, atakufarakanisha na wale wote ambao kweli walikuwa na nia kutaka kunyanyua, ili nini? Usipeleke utukufu kwa mwanadamu, upeleke kwa Mungu. Kwa once inapotokea kuvi niliahidiwa na mtu kitu, alafu akikutokea mimi abaki, yani anabaki kuwa mshikaji wangu na sikwaziki, kwa sababu najua Mungu ana wakati wake. Umeelewa? Hajataka kumtumia yule kwa sababu huenda utukufu ningepeleka kwake, ana njia nyingine Mungu ya kunipatia lile ninalolitaka ili utukufu ubaki kuwa kwake. Alafu guess what? Jamaa anaendelea kuwa mshikaji, mambo mengine yanaendelea, afu mshikaji anakuja kutumika sehemu nyingine kwa sababu tu sikumkunjia na nikamtoa kwenye sehemu ya watu wangu wa karibu. Kwa sababu kumbuka brother, watu wote ambao Mungu ametukutanisha nao, walotupa ahadi iliyotimia na ambayo haikutimia, kama ambavyo Mungu aishivyo itakwenda kutimia sawa sana mipango ya Mungu na mapenzi yake. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kweli ana hela kabisa kukusaidia, lakini alichokuahidi hakiko sawa sana mapenzi ya Mungu. Amini, hautokipokea, na kama ukipokea Kitakuharibia njia yako na kila kitu. Ndio maana najifunza sana kumshukuru Mungu katika kila jambo na kila wakati, nikiamini kwamba kinachotokezea kwangu kinatokea kwa mapenzi yake, kwamba kama kuna riziki ilikuwa inakuja ikaondoka, basi ilimpendeza Mungu iondoke, na haikuwa riziki yangu, ni riziki kule ilipokwenda. So namshukuru Mungu kwa sababu Mungu anapompa riziki mwanadamu mwingine ni amenipa mimi, kwa sababu yule ni damu yangu, wote ni watoto wake. Leo amempa yule, naamini kesho au kesho kutwa atanipa mimi. So kile kinanifanya nisiwe na vifungo moyoni, kwa sababu mara nyingine unajua mtu asipokupa kitu ambacho ulikuwa unatarajia most, unamfungia kwenye moyo wako. Nimejifunza kwamba moyo wangu mwanangu sio wa kuwahifadhi watu wala kuhifadhi kitu chochote kichafu. Ndio maana mimi mtu nikiona kuna vitu vimetokea namueleza ukweli wake pale, afu mimi nakuemisha pale pale, it's done. Sina muda wa kuhifadhi. Humu ndani natakiwa nihifadhi ibada. Humu hifadhi ni hifadhi upendo wa Mungu. Humu ndani ni hifadhi mambo mema ambayo Mungu akitizama anapata kuona kwamba ya nafaa kukaa kwenye hekalu la huyu Bwana, pamoja na kwamba anaonekana mchafu mbele ya watu. Hicho ndo kinanisaidia sana kaka.
Okay.
Yes.
Hongera sana na nafikiri ni somo kubwa sana kwetu.
Thank you.
So now Fanani, harakati zako sasa hivi zimeegemea sana kwenye nini na vipi? Maybe hujawahi kufikiria labda kufanya movements fulani za kuzungumza na watu mbalimbali, hasa watu ambao wapo kwenye hatari, ile rika la hatari hatari, ile wasanii vijana wengine na nini, sababu kuna wengine wanapotea tu tunaona mitaani humu katika sijui harakati hizo unazitazamaje?
Na ni kweli. Na yani binafsi yangu saizi unajua nimejiwekeza sana kwenye ukulima, na lengo langu kubwa la kwenda kukaa kule ni kuweza kutafuta base na sehemu kubwa kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira ya kuweza kama tunapata waraibu waweze kujifunza uzalishaji kwa njia ya ukulima, ujasiriamali, kwa sababu tumekuwa na kituo hapa na soba nyingi zinakuwa zinafanya, wanapewa watu njia sahihi za kuweza kuachana na madawa, wanaacha, lakini baada ya pale nini unafanya? Na hiyo pia inakuwa ni moja ya sababu ya watu kufanyaje kurejea kwenye madawa, kwa sababu kumbuka, idleness is a workshop of devil. Kwa kama atarudi mtaani hana cha kufanya, kumbuka atakifanya kile ambacho amekuwa anakifanya muda mwingi au ambacho amezoea kukifanya, ambacho ilikuwa ni matumizi. Lakini anapotoka pale soba, they say anakuja kujifunza ukulima, anakuja kujifunza ufugaji, anakuja kujifunza ujasiriamali au kazi zozote za mikono. Kuna namna anaanza kupiga hatua. Tunachohitaji ni kuwatengeneza waweze kuwa na ubora na kuongeza thamani pindi unapoingia mtaani. Huwezi ukaongezeka thamani mtaani kama hakuna kitu unachofanya kinachozalisha. Lakini kama nimeenda soba, nimepitia shamba, nikarudi hapa, nikarudi na banda la kuku, nafuga na kuku, kuku wangu wanaonekana mtaani, watu wananunua kuku wanakula, fulani anauza kuku, hata thamani yangu kwenye jamii inakuwa. Sitochukuliwa kama yule mteja aliyeondoka miaka 3 nyuma. Sasa hizi watanichukulia kama mtu aliyebadilika, na nitakuwa na sehemu katika jamii yangu, kwa sababu kuna watu watajifunza kupitia mimi. Kwa thamani yangu katika jamii itapanda. Ndio lengo la kuweza kwenda kule, ili nitengeneze mazingira ya kuendeleza hizi huduma katika namna ya kuwaongezea thamani waraibu, ili wapate kujikomboa kutoka katika hali ya kuwa tegemezi. Kwa sababu tusipowakomboa kwenye hicho, wakirudi mtaani watakuwa ni watu wa kutegemea. Tutawategemea wale waliotupeleka soba, kwa sababu hakuna tulichojifunza kipya. Tumejifunza kuacha madawa, lakini hatujajifunza njia mpya itakayotuwezesha kupata madawa, kupata pesa na kuongeza thamani katika maisha pasina kuhatarisha afya zetu za akili na afya za mwili katika matumizi.
Wow, shukran sana. Naamini kwamba hiyo itakuwa ni funzo pia kwa wote ambao pia wana nia kama hiyo.
Exactly.
Na maybe lastly, teenagers na nini, namna ya kuwapatia elimu pia, una mpango huo labda kwa baadaye? Najua sasa hivi unalifanya hilo kubwa, lakini yeah.
Yeah, exactly. Na hilo unajua ndio kubwa zaidi, kwa sababu tunatakiwa siku zote, sawa, tuweze kuzuia, tukinge, to prevent than to cure. Gharama za kutibu ni kubwa mno, ila gharama za kudhibiti au kuzuia huku kuprevent ni ndogo.
Ndio.
Program ambayo inafuata tutaanza nao mwakani ni kuweza kuja kwenye hawa wa lower classes ambao bado hata umri wao hauwaruhusu wao kuingia huko, au wanaonekana kwamba bado hawajaweza kuingia, kwa sababu kumbuka huwa watu wanaingia kwenye hizi early stages. Tukija kukutana nao kwenye stage ambayo saizi tunawazungumzia watu wa sekondari, manake ameshakubu. So we need to go down, kwa sababu hata hizi mbanga za watu kutaka kuleta ushoga, sijui feminist, kumbuka wanaingia kwa watoto, wanaanza kuweka kwenye kindergarten huko, sijui kwenye mafilamu ya Ben 10. Kwa hata na sisi prevention zetu zinatakiwa zianzie huku katika early stages, ili ya watu wasije kuja kuwa waraibu, kwa sababu wakishaanza tu kutumia, gharama lazima zitakuwa kubwa za kuweza kuwatibu, za kuweza kuhakikisha kwamba wanapata msaada. Kwa hiyo programu yetu kweli tunadhamiria zaidi saizi kujikita katika hao watoto wanaokua kabla hawajafika kwenye teenager stages.
Safi sana bwana, hongera sana.
Asante.
So mi nashukuru leo umetupa darasa kubwa sana.
Tuko pamoja sana kaka katika kuelimisha.
Yeah. Na nashukuru kwa muda wako, kusema kweli mimi nimefurahi sana kwa sababu hichi ambacho umetupatia ni kikubwa sana, na kwa vile kinaishi basi watu wataendelea kujifunza kupitia hiki.
Yeah. Babu kubwa.
Music vipi? Then music labda au saizi umepumzika mazima?
Muziki ni uteja mwingine, wewe unajua, ambao hatuwezi kuuacha.
Yeah.
Huu ni uteja wetu mzee, hatuwezi kuuacha huu. Hii tunaishi nayo mzee.
Yeah, okay. Kwa hiyo vitu tunavitarajia,
Muziki kama kawa mzee, hatujawahi kuacha.
au sio?
Yes bro.
Nilikuwa nasikiliza track yenu ya Niamini. Umepasuka kwenye ile verse, ulipasuka, ulipasuka, alafu mwisho kule ukasema Mama Ray, hebu niamini. Wale Mama Ray, who was Mama Ray?
Yule mzazi mwenzangu yule ndo alinipatia mtoto.
Kwa hiyo at a time ulikuwa tayari uko naye?
Hapo anaitwa Mama Lei, na maana tayari kichanga ninacho.
Ah, I thought kwamba uliandika.
Hapo kachanga haka hapa. Kwenye ile nyimbo bro, Willy alizungumza ndoa dhamana kwa mke wake na kweli akaoa. Mimi nilimzungumzia Mama Lei, alinipatia mtoto.
Ah, okay.
Yes, professor alimzungumzia yule binti kipindi kile ndo alikuwa na role nice. Yes.
Ah.
So it was real for real.
Kwa hiyo zile zilikuwa hadithi za kweli zile.
Hadithi za kweli bro. Sisi tunapenda kuandika ukweli. Si unajua si wasafiri.
Dai bana, basi nikasema mzee mwenzangu ile verse ile, hebu tukumbushie kidogo.
Yeah. Da. Sasa kumbe unataka cha zamani, hutaki kipya.
Kitambo.
Unafeli.
Ile verse ile.
Amini amini, tuko pamoja safarini wala sigeuki. Nipo makini na yenye chuki hivi hujabaini. Wanakudanganya meno kuketi napenda chini eti na kuasi na ugutuki hivi inaingia akilini.
Lini?
Ni muda gani na ni lini si hatukuwa pamoja? Kama si uzushi ni nini wanga najikongoja? Navyokupenda kwa ukalando maana ametunga hoja. Tutengane iwe furaha hivyo tazamia vioja.
Yeah.
Usiwaamini mara moja, wengi vizabizabina. Wapika majungu na fitina, maguju ya shirikina. Pima vyema tena kwa kina, tusije tukaachana. Hapa msemo akenwe meno itakuwa ina maana. Mara tu tumefarakana, bibia itakuwa aibu. Tujaribu kuvumiliana, penzi ni taratibu. Mambo ya jana sio ya leo, tusije tukaharibu. Hebu usikia, sogea karibu, nani wa kunigiribu? Kwako sioni, sisikii, ukiniacha utaniadhibu. We ni perani pe dhabibu, mpaka nitakapokufa. Tushirikiane kuziba ufa, wanga wasitufuate. Na furahi unavyonipenda, sinyo nasema asante. We nipe denda, nipe mate, mama subiri fungate. Mzizi wa fitna mpaka tukate. Wewe na mimi nipo lazi kula yamini. Wewe na mimi mama re, hebu niamini.
Au mzee ulisikitika sana hapo, maana Mama Ray inaonekana alikuwa analeta kwere hicho kipindi.
Sana, ila si unajua saizi niko baby baby.
Yeah, sure. Bale, yeah, wale shout out kwa kila mmoja ambaye alisababisha ile Niamini ikatoka vile, na shout out kwa familia ambazo mko nazo sasa hivi, because bila utulivu kutoka kwa familia pia leo pengine tusingekuwa tunazungumza hapa.
Saizi niko na DD. Safi. Yeah, brother. Sana sana.
Kwa hiyo yeah, shout out kwa family na kila kitu.
Na kama nguvu yangu kubwa, ma love, ma baby. So unajua mimi wife wangu nimekutana naye kwenye harakati, ndo nimetoka recover nini. Ya, amehusika kiasi kikubwa sana kunitia nguvu, kunijenga.
Mashallah, mashallah, hongera sana kwake.
Ya, ndo maana nampenda sana mke wangu. I love him so much.
Da, Tisha sana. Si ndio ule wa mambo fulani hivi, au sio?
Do for love. DJ nani mwingine jamani?
Eh, namfahamu vizuri sana. Yeah, sure.
Mama Mazabauni huyo mama.
Shout out kwake bana.
Na
Alright bana, mimi nimefurahi sana na bana, hii ni sehemu tu, au sio bana? Hii episode nitaka tu kwanza tupate haya madini, lakini inshallah tutajipanga tena, tutapiga episode nyingine. Hiyo sasa tunapita kwenye mziki, yani moja bana.
haina shida kaka.
Nataka tupite kidogo tupate falsafa za manusu peponi nusu kuzimu yale kidogo. Kuna falsafa nyingi mle ambazo zime,
Unajua mgodi wa Fred Williamson?
unaona sasa.
Unajua una miaka mingapi ule?
Hapana.
Kabla hatujapata uhuru bado upo.
Bado upo eh? Umeona sasa. Kwa hiyo inabidi tupate hizi falsafa hizi. Bahati nzuri ile album huwa mara nyingi sana huwa naisikiliza.
Da,
Hata leo nilikuwa naisikiliza pia. Kwa hiyo huwa napata kila baada ya siku napata kitu kipya. Kwa hiyo nitajaribu inshallah tukikuita tena bwana toka shambani kidogo mzee, au sio?
Mungu mwema. Haina shida, haina shida.
Nashukuru sana. So ladies and gentlemen, Fanani aka Fanani wa Uhakika kutoka Hardblasters. Bana, strongman kabisa, solid kabisa yani, au sio bana? Huyu hapa mmemsikia leo na inshallah tutamwalika tena kwenye episode nyingine. Asante sana kwa kutazama Hip Hop Corner au sio bana, episode ya Fanani, Fanani wa Uhakika, na shout out kwa wanetu hapa Almasi Production, director kama kawaida ni director Medi, and shout out kwa my brothers kama kawa, my man Wahid all the way kutoka Canada, Samiri Mswahili kutoka Italy, King Zimira huyu hapa hapa Tabora hapo, au sio bwana? My brother Elisha, my man Jafet bana, Jafet najua tunasubiria mipango yetu ile, au vipi bwana? Kuna kama ambao kuna ambalo kwa leo nimemsahau my man Elisha na wote, basi utaniwia radhi, lakini shout out kwa kila mmoja ambaye amekuwa ametupatia support. Okay, my man Ghost El Chapo, nataka kusahau Dickson Aidani, watu wa hip hop wote ambao wamekuwa mmetusupport sana. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru sana na tubaki kuwa pamoja daima mpaka wakati mwingine kwenye next episode. Be there. Asante sana. One love.
The Hip Hop Corner with Kuvi Chaka.